Ambapo wakazi wa kaunti hiyo wameitaka serikali kuhakikisha ardhi inayoharibiwa na shughuli za uchimbaji madini inarejeshwa katika hali salama kabla ya wachimbaji kupewa vyeti vya kuhitimisha shughuli zao. Akizungumza katika kikao cha ushirikishwaji wa umma kuhusu rasimu ya sera ya madini na mswada wa kanuni za vilipuzi wa mwaka 2026 kilichofanyika huko Kinango, wakazi wakiongozwa na wanachama wa Mrima Farm Owners walisema maeneo mengi yaliyofanyiwa uchimbaji yameachwa bila kurekebishwa, hali inayohatarisha usalama wa jamii na mazingira. Walisisitiza kuwa wachimbaji wanapaswa kurejesha ardhi hiyo na kuhakikisha walioathiriwa wanapata fidia stahiki kabla ya kukamilisha shughuli zao.
No mining shall be declared closed and no clearance certificate issued without independent environmental audit to verify that the disturbed land has been restored to at least 80% of pre-mining ecological condition.
Tuwe na namna ya kuweka vigezo vya kufuatilia zile qualifications ama zile taratibu ambazo stahili mwekezaji afuate. Kwa mfano, katika maeneo ya kelele inapasa mtu apimwe masikio yake baada ya miezi mingapi.
Kuna mtu ambaye akifanya kazi mahali kama niobium na rare earth ambayo value yake iko juu kushinda gemstone, huyu naye malipo yake katika mahali ya kufanya kazi atakuwa analipwa vipi? Mngecapture hapo mahali.
Umekuwa ukisikia watu wamekufa kwa mashimo huko Migori na Kakamega huko. Now we want to make that one to be a thing of the past because hii sheria ikipitishwa, hii ya Mine Health and Safety Regulation, it will be implemented and is geared towards reducing the accidents that we are having in the informal artisanal mining sector and the small scale mining sector and the large scale sector.